Kwa nini ni ngumu kwa Tundu Lissu kushinda uchaguzi wa Chadema? 1. Mheshimiwa Tundu Lissu anashindana na Mbowe, anashindana na mpinzani ambaye anayejua Chadema nje ndani, anajua wapi pa kuingilia, wapi pa kutokea. Mbowe ana uzoefu wa muda mrefu sana wa namna ya kuendesha chaguzi ndani ya chama. Ni mara yake kama sio ya tano ya sita kugombea uwenyekiti ndani ya Chadema. Kwa hiyo Tundu anashindana na mpinzani ambaye ni mzoefu. Pili, Mbowe alishajiandaa kwa uchaguzi muda mrefu sana, kwa maana kwamba uchaguzi wa kuanzia kwenye grassroots, kuwachagua wajumbe watakaoshiriki mkutano mkuu, kuanzia kuwachagua wenye viti wa kanda, kuwachagua wenye viti wa wilaya, kuwachagua wenye viti wa kule kote alishajiandaa na uchaguzi. Uchaguzi ule wa mara ya mwisho ulivyoisha, alishajiandaa na uchaguzi huu. Maana Lissu ametangaza kugombea hivi karibuni, lakini Mbowe alikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo alishajiandaa na uchaguzi, kwamba ilikuwa imebaki kwamba yeye atangaze kwamba anataka kufanya nini, kugombea. Tatu, kwa nini Lissu kushinda uchaguzi huu ni ngumu? Hofu ya wanachadema. Je, wataweza kuishi bila Mbowe? Kuna wale watu wazima ndani ya Chadema wakireketwa muda mrefu, ambao wamekuwepo muda mrefu wakiona uongozi wa Mbowe. Wengi wana hofu, je, wataweza kuishi bila yeye? Hii ni athari ya kiongozi akikaa madarakani muda mrefu. Watu humzoea kisaikolojia kiasi kwamba wanakuwa na hofu, bila yeye tutaweza kuishi? Au bila yeye chama kitakuwepo? Kwa hiyo hofu ya wanachadema wale wakereketwa kwamba Mbowe akiondoka kwenye nafasi ya wenyekiti tutaweza kuishi bila yeye? Sababu ya nne ya kwa nini Lissu kushinda uchaguzi ni ngumu ni kwamba watu wana hofu dhidi yake. Matamshi yake, maneno yake, hotuba zake, matamko yake kwenye Twitter Space, kwenye Clubhouse, kwenye mitandao, kuna zua taharuki. Wanaogopa atakuwa ni mwenyekiti wa aina gani. Hii ni athari kubwa sana ambayo mara nyingi wanasiasa huwa wanafanya makosa haya. Maneno unayoyatamka na unayoyazungumza na vitu unavyovisema kama mwanasiasa huwa vina athari kwa wale unaotaka wakupe kura. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa na hofu ya kauli zako. Kwa hiyo wanachadema baadhi, na ni wengi tu, wana hofu Lissu atakuwa ni mwenyekiti wa aina gani. Hizo ni sababu nne za kwa nini Lissu kushinda uchaguzi ndani ya Chadema ni ngumu.